Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba tibyana likulli shay'in wa huda wa rahma bushra lilmuslimin wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyid sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ba'd billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa atiu Allaha wa rasulahu wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhaba rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin ya rabbal alamin. Amma hakika sifa njema zote na ukamilifu wa shukrani na mstahiki Allah subhanahu wa ta'ala pekee, Allah ambaye kwa hisani kubwa, mapenzi, fadhila juu sisi kamteremshia mtume wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu ambacho ni upambanuzi wa kila kitu, na tena kitabu chenyewe ni uongofu na rehma na bishara njema kwa wale wenye kujisalimisha. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwao, amin ya rabbal alamin. Ama hakika Allah subhanahu wa ta'ala kwa umati huu ama umati unaotambulika kama umati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah kajalia umma huu ni mtume wao mmoja, kwamba hakuna mtume mwingine katika umma huu isipokuwa yeye. Bani Israeli wao walipata mitume mbalimbali, ama utakuta alikuwa Nabii Musa na Haruna na hivi na vile, lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika umati wetu huu kajalia kwamba mtume wetu sisi ni mmoja, lakini pia kibla bila shaka kimoja, na pia alikadhalika kitabu, katiba yetu ni moja, na jina letu sisi ni moja, ni Waislamu. Lakini pia jambo kubwa kuliko yote kwamba sisi tunayemwabudu ni mmoja, Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala katika umma huu, inna hadhihi ummatukum ummatun wahida, hakika huu umma wenu ni umma mmoja, nyie ni kitu kimoja. Kiasi cha Mtume za salam kufananisha umma wetu ni sasa wana kiwiliwili cha mmoja. Akasema kiwiliwili manake ikiwa kidole chini kitaingia na mwiba, basi mpaka uchogoni ya juu, basi kutasikia maumivu. Kwamba Waislamu ndo hivyo wanavyotakiwa washikamane, kwamba tabu ya Muislamu mmoja basi pia ni tabu ya Uislamu mwingine. Ama hii ndo njia sahihi ya Waislamu wanatakiwa waishi. Lakini kama tulivyosema, hili linapotokea likitangazwa sehemu mbalimbali, Waislamu kuna hali ngumu ya Waislamu, basi ni Waislamu nakuta ni rahisi wao kuungamana nao, lakini ndani wenyewe Waislamu basi hii inakuwa ni tatizo. Kwa hiyo Allah anaelezea nini tatizo, kwa nini Waislamu tumefikia hapa, kwa nini ule umma kuwa kitu kimoja umepotea. Katika sisi tunafahamu katika maeneo mbalimbali, kama sisi ndani hapa hii Zanzibar, basi ilikuwa watu wote walikuwa kitu kimoja, mashekhe walikuwa na kauli. Lakini sasa imefika zama kwamba subhanallah, hata ukiuliza nani mwongeaji wa Uislamu, nani mwenye kauli juu ya mambo ya Waislamu, basi swala hili hakuna jawabu litalopatikana. Kila mmoja na shekhe wake, kila mmoja na fakihi wake, kila mmoja na ulamaa wake. Yani ulimwengu umekuwa na mashaka. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatupa athari, anasema atiu Allaha wa rasulahu. Kwanza jambo lote lolote, hakuna kutiiwa mwenye haki ya taa isipokuwa ni Allah na mjumbe wake. Hawa ndo wanastahiki taa. Maanake nini? Ni taa ambayo hatuhoji. Taa ya Allah haihojiwi. Samina wa atana, basi. Madhali Allah akasema jambo, hatuna haja kuhoji na tukaanza kusema lakini kuna mwingine akasema hivi, kuna mtu akasema lakini mimi ninaona hivi. La, Allah anaposema jambo ni taa. Na ndio hii sifa ya umini, kwamba wanaposikia Allah akasema, wao hawataki kuhoji, samina wa atana. Lakini nini Allah anaongelea kuhusu taa? Taa gani Allah anataka? Asema wala tanazau, msizozane, msizozane. Kwamba Allah anataka tutii na tumtie katika jambo hili. Allah analiongelea kwamba jambo hili linahitaji utiifu wa hali ya juu. Upi? Msizozane. Sasa kuna athari gani ya kuzozana? Fatafshalu, mtapozozana nyinyi mtaingia na uoga. Maana je, mtakuwa makundi, divide and rule, mtagawanyika. Na mkigawanyika nyinyi ikawa kila mmoja na lake, nyinyi mtaingia na uoga.
Itakuwa nyinyi hamna kauli moja ya kusimama kama nyinyi Waislamu mtakosa. Kwa hiyo nyinyi mtagawanyika, kila mmoja atakuwa na lake, kila mmoja atakuwa na vutia lake. Kwa hiyo katika jambo lote litapokuja nyinyi mtakuwa makundi. Sasa mtapokuwa makundi, nini athari yake mtapokuwa na makundi? Watadhhaba rihukum, zitaondoka nguvu zenu. Kwamba athari ya nyinyi kwa makundi, athari ya nyinyi kuingiwa na uoga ni kwa sababu hii, sababu ya nyinyi kuingiwa na uoga ikawa nyinyi hamwezi kuisimamia dini yenu, hamwezi kudai haki ya dini yenu, mkasimamia kutaka haki za Waislamu. Hii yote imesababishwa moja tu, kwamba nyinyi nguvu zenu zimeondoka. Na kwa sababu gani nguvu zenu zimeondoka? Sababu kwamba mmeingiwa na hofu. Na sababu gani ya hofu? Kwa nini imekuja hofu? Kwa sababu nyinyi mnaendekeza mizozo. Subhanallah. Yani Allah subhanahu wa ta'ala amekamilisha kila kitu katika aya hii. Yani Waislamu kama tutaifahamu aya hii moja tu, maanake nguvu ya Uislamu inarudi. Nguvu ya Uislamu popote inarudi. Ipi? Kwamba nguvu ya Uislamu itarudi tu ikiwa pale Waislamu wataacha kuzozana. Hakuna njia nyingine yoyote. Ikiwa mtu anasimama katika mimbar, anasimama kwenye redio ama kwenye television ama katika hali yote, lakini makusudio yake yeye ni migogoro tu, basi jueni na sisi tufahamu, Allah anatuambia kwamba huyu ndio katika yule ambaye anadhoofisha Uislamu. Tukitaka kumjua nani anadhoofisha Uislamu, tusiangalie maadui wa Uislamu, tusiangalie wale wanaopinga Uislamu, tusiangalie wale wanaofanya mipango ya kutaka kuuharibu na kuumaliza Uislamu. Allah anasema la, mnapoangalia sipo. Kwa mnapoangalia nyinyi kwamba leo Uislamu sijui umeanguka, leo Uislamu umekuwa hauna nguvu, leo Uislamu tumekuwa dhaifu kiasi cha kwamba leo Waislamu wanaogopa kutoa kauli juu ya jambo linalohusu katika maisha yao, hata kama jambo hili linakwenda kinyume na dini yao. Leo angalia nchi za Kiislamu zote katika ulimwengu, zote, sitaje sijui nchi fulani, nchi zote ambazo zenye Waislamu wengi, kaangalie hali ya Uislamu iko vipi. Uislamu kiasi gani unapotea katika maisha yao. Kwa nini Uislamu unapotea? Allah anasema kwa sababu kubwa ya watu kupoteza nguvu ya Uislamu, Waislamu kuwa na nguvu, ni kwa sababu ya mizozo, mivutano, madibeti ambayo hayana tija katika Uislamu. Ni kila mmoja anakwenda pale kwa ajili ya kutetea lake, yani wanakwenda tu kuongeza moto, yani wanakwenda moto unawaka tayari, watu wanakwenda kujaza mafuta. Inakuwa kama vile ushabiki, huyu kupande ule pale, kupande pale, na kila mmoja na mashabiki wake. Anasema ukitaka kumjua adui namba moja wa Uislamu, sababu kubwa ya kupoteza Uislamu, ndugu zangu katika imani, Allah anasema huyu anayeleta mizozo, basi huyu ndio sababu ya kupoteza nguvu katika Uislamu. Maanake nini? Ikiwa mimi na wewe tunamjua, una mtu kazi yake ni mizozo tu, kwamba Sheikh fulani kasema kitu fulani, yeye anajibu. Kazi yake kwenda kumlika yule pale, kumwita jina yule pale, yule kumpaka matope, yule pale sio, yule pale jahannam. Yeye akawa kazi yake yeye kupopoa watu tu. Basi Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa hii, huyu ndio adui namba moja wa Uislamu, ndio sababu ya Uislamu kupoteza nguvu, yule mwenye kuleta mizozo katika Uislamu, yuyu ndio adui namba moja, huyu ndio sababu ya Uislamu kupoteza nguvu. Nchi hii watu wanafahamu, zama zile tulipokuwa kitu kimoja, Uislamu ulikuwa na nguvu, watu walikuwa na rehma, watu walikuwa wanapendana. Lakini angalia leo mapande yanayotokea katika jamii, mtoto na baba asemeshani, mtoto na mwana babake kafiri, eti kwa sababu tunafanya jambo fulani. Hii iko wazi katika jamii. Kwa hiyo tufahamuni, Allah subhanahu wa ta'ala sababu ya Uislamu kupoteza nguvu si makafiri, la, si maadui wa Uislamu, la, sababu ni Waislamu wenyewe. Tena ni nani? Wale wanavyoni, yani baghya bainahum, kutokana na ile choo baina yao, basi wanaleta mizozo, anabadilisha mambo ili tunayaonekane kwamba yule fulani sio, hafai kusikilizwa, hafai kufatwa, basi yeye anakwenda anabadilisha, analeta hichi na hichi, anatoa huku na huku, analeta mambo ambayo hayana ushahidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Kisha inaleta mizozo, na kwa sababu si watu wa kufikiri, si watu wa elimu, na sisi tunafuata, na kwa hiyo umma unagawanyika, tunaingiwa na hofu. Hofu ishakuwa kubwa tena, Waislamu nguvu zetu zimepotea. Leo Waislamu tumekuwa dhalili dunia nzima, Waislamu amekuwa dhalili, maadui wanafanya wanavyotaka wao. Nini? Kwa sababu moja tu kubwa, kwamba Waislamu wanazozana. Hakuna njia nyingine Waislamu kufanikiwa. Kwanza lazima Waislamu waondoe mizozo. Hii ndio kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie sisi katika cha Mungu, tuishi na cha Mungu na tufule pamoja na cha Mungu. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.